Yo, ebana mambo vipi mdau wa Sawasawa Online Digital? Ebana leo niko na story kuhusiana na MangeKimambi pamoja na Aslay. Unajua back in the days huko kulikuwa kuna video ambazo ebana MangeKimambi aliweza kuzisambaza kupitia ukurasa wake, lakini pia page yake ambayo anaimiliki. Page hiyo hapa ambayo watu wengi wamekuwa wakimfuata yeye, lakini baadhi ya watu wengi sana ambao wanakuwa wanatumia ebana location ambazo sio za hapa wamekuwa wakiendelea ebana kupata matukio tofauti tofauti ya MangeKimambi, na amekuwa akisambaza taarifa tofauti tofauti za mastaa ambao wamekuwa wakiwa na video zao ambazo pengine labda ni za usiri zaidi, ambazo yeye anakuwa anazichukua then baadaye anazisambaza kwenye mitandao ya kijamii, hususan mtandao wake MangeKimambi app. Sasa MangeKimambi pamoja na Aslay sasa hivi ni kwamba wanashtakiwa Mahakama Kuu ya Dar es Salaam kwa kosa la kuweza kufanya udhalilishaji kwenye video ambazo ziliweza kupakiwa kupitia peji yake ya MangeKimambi na kuweza kusambaa. Baadhi ya watu wengi sana walikuwa na mijadala mingi sana kwamba kwa nini Aslay, lakini pia kwa nini MangeKimambi ameweza kusambaza video hii ya usiri kidogo, video fulani hivi ambazo zilikuwa ni za utupu.
Kwa majina anaitwa Daniel Kalasha, ni wakili wa kujitegemea. Leo tulikuwa tumefika mbele ya mahakama hii, Mahakama Kuu, mbele ya Jaji Mbagwa, Mheshimiwa Jaji Mbagwa, na tulikuwa na shauri la madai ambalo katika shauri hilo tuna mshtaki wateja wetu wanamshtaki MangeKimambi, ambayo katika shauri hilo la madai ni la udhalilishaji pamoja na kutoa taarifa ambazo sio sahihi za kuvunjia watu heshima na utu. Basi kwa hiyo katika shauri hilo ni wateja wetu wamemshtaki MangeKimambi pamoja na Aslay yule mwanamuziki. Kwa hiyo shauri baada ya kuitwa, Mheshimiwa Jaji ametoa amri kwamba upande wa walalamikiwa waweze kujibu hayo madai ambayo tumeyawasilisha, na wamepewa siku 21 kwa ajili ya kuwasilisha majibu yao, and then shauri litakuja kwa ajili ya kutajwa tarehe 6 mwezi wa 8. Na katika madai hayo tunawadai walalamikiwa kiasi cha shilingi bilioni 5 fedha za Kitanzania ambazo zinatokana na damage ambayo wamewasababishia wateja wetu. Kwa kifupi ni hayo. Asante sana.
So kwa kweli kama mdau wa Sawasawa Online Digital, natamani unipe mtazamo wako kwenye uwanja comment hapo. Usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Till next time, bye bye.